Uhali gani? Karibu katika wasaa wa habari magazetini, ikiwa leo ni Juni 23, 2024, Jumapili safi na tulivu. Matumaini yetu ni kuwa hu mzima na buheri wa afya njema. Hii ni meza ya habari magazetini, meza ambayo inakupa wasaa wa kuweza kutambua kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za habari za magazeti ya leo Jumapili, Juni 23, 2024. Mimi naitwa Manoni na hii ni Wananchi TV. Mezani kwangu ninayo magazeti kadha wa kadha, nikianza na gazeti la Mwananchi. Mbowe Lissu waliamsha upya Arusha, wakutana kwenye operesheni 255 katiba mpya mkoani Arusha, wakianza na mikutano sita. Ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, wakilenga kurejesha ngome ya chama hicho mikoa ya kaskazini. Ni gazeti la Mwananchi Jumapili ya leo. Lakini gazeti hili hili la Mwananchi linayo habari inayosema vipeperushi vyatangaza mgomo Kariakoo, viongozi watua Dodoma. Ni gazeti la Mwananchi na habari hii inapatikana kwa kina kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tanzania Guinea Bissau kushirikiana kilimo cha korosho, ni gazeti la Mwananchi. Utafiti wa baini hatari utumiaji usiofaa wa protini lishe. Gazeti hili ni gazeti la Mwananchi ambalo pia lina habari kamili kuhusiana na taarifa hii. Ustadhi matatani akidaiwa kumjeruhi mwanaye, ni ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwananchi lina undani wa habari hii kwa siku ya leo. Tukiachilia mbali gazeti la Mwananchi na tukaligeukia gazeti jingine ambalo tuko nalo kwenye meza ya habari magazetini Jumapili ya leo, ni gazeti la Nipashe ambalo lenyewe kwenye kurasa za mbele lina habari inayosema matobo ya bajeti, ACT yaikosoa, haijibu changamoto za wananchi, yadai kikokotoo bado ni tatizo. Ni habari inayopatikana kwa undani ama inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lissu anika mkakati Chadema kuvuna kura nyingi vijijini, ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Kwenye undani wa taarifa hii utakutana nayo kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Nipashe. Rais Samia, Rais Guinea Bissau wakubaliana kutoa fursa tele, ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Usajili wa chama sinema ile ile, ukurasa wa 24 utakutana na undani wa habari hii kwenye gazeti hili la Nipashe kunako siku ya leo Jumapili ya Juni 23, 2024. Lakini habari nyingine ambazo zinapatikana kwenye gazeti hili la Nipashe kwenye kurasa za mbele ni pamoja na habari inayosema maaskofu Katoliki wachagua viongozi wapya, katibu mkuu aongezwa muda. Ni habari ambayo inapatikana kwa kina kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Mbunge apokewa kwa mabango msibani, adai ni mbinu za maadui. Hii ni habari inayopatikana kwenye gazeti la Nipashe kunako ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mbunge apokewa kwa mabango msibani, adai ni mbinu za maadui. Ni gazeti la Nipashe Jumapili ya leo. Lakini mke simtaki, watoto wangu ninawachukua, ni gazeti la Nipashe. Undani wa taarifa hii utaupata kwenye gazeti la Nipashe kunako ukurasa wa 11 kwa siku hii ya leo. Naam, ni wasaa mwingine ambao umetukutanisha pamoja kwenye wasaa wa habari magazetini. Kwenye meza yetu ya magazeti kwa leo pia tunalo gazeti la Habari Leo kwa siku ya Jumapili ambalo lina habari kubwa ambayo imepambwa hapa kwenye kurasa za mbele, ni pamoja na habari inayosema Tanzania Guinea Bissau zaimarisha ushirikiano. Ni gazeti la Habari Leo Jumapili ya leo. Samia Embalo wakubaliana kukuza biashara mwekezaji, wakubaliana kukuza biashara uwekezaji, waahidi pia kutilia mkazo kilimo utalii. Ni gazeti la Habari Leo. Majaliwa agiza mipango izingatiwe matokeo sensa 2022. Wabunge diplomasia ya uchumi imalize tatizo la ajira. Ni habari inayopatikana kwenye gazeti la Habari Leo kunako ukurasa wa 2. Embalo aahidi kuiweka huru Afrika.
na malaria. Ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa 3 una undani wa habari hii. Avutiwa viwanda EPZA, avutiwa viwanda EPZA, apanda treni SGR. Ni gazeti la Habari Leo. JKT yaruhusu wanafunzi kujiunga kambi za karibu. Ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa 4 una undani wa habari hii. Chukua gazeti lako la Habari Leo uweze kukutana na undani wa habari hii. Lakini Samia ateua boss TBS na dedi wawili. Ni gazeti la Habari Leo, undani wa taarifa hii upo kwenye gazeti hili kunako ukurasa wa 4. Yaongeza NEC yasogeza mbele uboreshaji daftari wapiga kura. Lakini UWT yakemea ushirikina wanaosaka madaraka. UWT yakemea ushirikina wanaosaka madaraka. Ni undani wa taarifa hii inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo kunako ukurasa wa 5 Jumapili ya leo. Naam, twende kwenye gazeti jingine ambalo tunalo limetufikia katika meza yetu ya habari magazetini kwa siku hii ya leo. Tukienda kwenye gazeti jingine ambalo tuko nalo hapa, Zanzibar Leo Jumapili ya Juni 23 linayo habari hapa kwenye ukurasa wake wa mbele inayosema Tanzania Guinea Bissau zafungua ukurasa mpya. Tanzania Guinea Bissau zafungua ukurasa mpya, zabainisha maeneo ya kimkakati ya ushirikiano. Ni habari inayopatikana kwenye ukurasa wa pili. Undani wa taarifa hii. Habeck azuru China katikati ya mvutano ni habari kwenye ukurasa wa 9. Undani wa taarifa hii utaupata kwenye gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini Othman, vijana wajengwe kumudu ushindani sekta ya utalii ni gazeti la Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi amewakosesha ajenda wapinzani Dimwa ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Undani wa taarifa hii kunako gazeti la Zanzibar Leo kwa siku ya leo Jumapili ya Juni 23, 2024. Tuende tukaangazie magazeti ya mwisho. Baada ya hapo tuangalie kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za nyuma kunako wasaa wa habari magazetini kupitia Wananchi TV. Gazeti la Mzalendo, historia kubwa yaandikwa tena. Historia kubwa yaandikwa tena ni habari picha ambayo ikimwonyesha Rais wa Guinea Bissau pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kagame aingia tena mbio za urais Rwanda. Kagame aingia tena mbio za urais Rwanda ni gazeti la Mzalendo ambalo undani wa taarifa hii pia utaupata kwenye gazeti hili la Mzalendo kwa siku hii ya leo. Tanzania yetu, Mbowe, wananchi wa Karatu hawapaswi kuwa maskini ni gazeti la Tanzania yetu kwa siku hii ya leo. Wananchi wa Karatu hawapaswi kuwa maskini. Tanzania Guinea Bissau kufanya utafiti wa zao la korosho ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Tanzania yetu ukurasa wa 3 Jumapili ya leo. Moja mpaka kwenye gazeti la Mwanasports ambapo lina habari inayosema siri ya fichuka, Chama apewa mwaka Yanga, kigogo Zambia afunguka. Lakini gazeti hili hili linasema ya kwamba Dube mambo fresh ni ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanasports, utajipatia undani wa taarifa hii. Dube mambo fresh ni ukurasa wa 9, una undani wa taarifa hii. Lakini JKU kupewa ndoo amani, JKU kupewa ndoo amani ni gazeti la Mwanasports. Lakini mtu wa mpira na kituo cha Lawi, mtu wa mpira na kituko cha Lawi, mtu wa mpira na kituko cha Lawi ni undani wa taarifa hii utaupata kwenye gazeti la Mwanasports kunako ukurasa wa 14 wa gazeti hili Mwanasports. Machache yaliyoandikwa kwenye gazeti hilo ndo hayo.